Hizo tujikubali tulivyo. Huenda waraibu wa mihadarati takriban 4,000 ambao wamekuwa wakitumia dawa aina ya methadone za kupunguza hamu ya makali ya uraibu katika kaunti ya Kwale wakarejelea uraibu huo kufuatia kuripotiwa kwa upungufu wa dawa hizo. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa kituo cha kurekebisha tabia cha Teens Watch ambacho kinahudumia zaidi ya waraibu 2,000 wa heroin na cocaine. Tobias Chanji anaarifu kutoka Kwale.
Kontena hii imekabidhiwa kituo hiki cha Teens Watch na taasisi ya Umoja wa Kimataifa inayohusishwa na dawa UNODC na imesalia hapa kwa zaidi ya mwaka mmoja unusu. Kontena hii ya kisasa iliyotengezwa na vifaa vinavyohitajika inafaa kushughulikia zaidi ya wagonjwa 4,000 walioathirika na mihadarati ya heroin na kokeni. Wanahitaji tiba ya methadone ili kupunguza hamu na makali ya mihadarati, ila kwa sasa imesalia hivi tisti bila shughuli yoyote kutokana na kukosa kabisa dawa hiyo.
Kulingana na methadone vile inafanya, pia vijana wengi wamepata makazi, shughuli, wanajishughulisha. Sio kama pale mwanzo, wizi pia umepungua. Yani kama mimi hivi vile nilivyokuwa pale mwanzo, nilikuwa hata situlii, yani nikivuta unga nalala, na usiku pia naweza kwenda kuiba.
Mimi ni mwathiriwa wa madawa ya kulevya kwa muda wa miaka 3 sasa, na nashukuru sana hii program ya Methadone tangu iletwe imesaidia sio mimi peke yangu ila ni wengi.
Vifaa vingine kwenye kontena hii vimedhaminiwa na shirika la Msalaba Mwekundu chini ya Global Fund.
Kwa sasa ningetaka kuomba ya kwamba wale vijana ambao tunasaidia hapa na hususan vijana wote kutoka Lunga Lunga, Vanga, Shimoni na Msambweni hawawezi kuaccess methadone, vijana takriban 4,000.
Lakini sasa ni kama gofu. Kituo kingine cha kipekee cha methadone kipo Kombani katika eneo bunge la Matuga, ambacho japo kinafaa kuhudumia waraibu 700 kinahudumia waraibu 1,700. Wale wa kuishi maeneo bunge ya Msambweni na Lungalunga kuna mzigo mkubwa wa nauli.
Hiyo inabidi nitumie shilingi 150 kwa sababu kwenda ni shilingi 70, kurudi 70, tuseme ni 150 hiyo. Hapo sijakula, sijakunywa, hiyo ni tikiti tu. Na maisha ya sasa jinsi yalivyo, maisha yamepanda, gharama imekuwa juu ya kila kitu.
Sasa tumeanza kukosa imani na mradi huu wa methadone. Nasema labda mwisho tutabidi tutumie banda hili kwa kuweza kulea kuku wa mayai ili vijana waweze kufaidika, kwa sababu dawa hamna na vijana wanaathirika.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Naam, taarifa hiyo ndio inatutilia